Karibu tena mtazamaji, kwa sasa ni saa 1 na dakika 32 saa za Afrika ya Mashariki. Tuangazie taarifa zaidi. Mahakama ya kushughulikia kesi za ugaidi ya Kahawa imewapata na hatia askari watatu wa gereza la Kamiti kwa kusaidia wafungwa watatu waliokuwa wamehukumiwa kwa makosa ya ugaidi kutoroka kutoka gereza hilo. Mahakama iliwapata walinzi Robert Kipkurui Soi, Kaikai Talengo Moses na Willy Wambua na hatia ya kuwawezesha kutoroka kwa wafungwa Masharaf Abdallah, Mohamed Ali Abikar na Joseph Juma Odhiambo. Mwanahabari wetu Lennox Sengre na taarifa hiyo kwa kina.
Matukio ya tarehe 15 Novemba mwaka 2021 katika gereza la Kamiti ambapo wafungwa watatu wa ugaidi walitoroka, hii leo yalifikishwa kikomo na hakimu wa mahakama ya Kahawa.
He was deployed to assist with the unlocking.
Hakimu mkuu wa mahakama ya Kahawa Boaz Ombewa aliwapata na hatia walinzi wa gereza la Kamiti Robert Kipkirui Soi, Kaikai Telengo Moses na Willy Wambua kuwasaidia kutoroka kwa wafungwa wa ugaidi Musharaf Abdalla, Mohamed Ali na Joseph Juma Odhiambo.
I find that accused 2 did not adhere to the procedural requirements governing the inmate movement. The procedural lapse, in my view, was deliberate.
Mahakama ilibaini kuwa mlinzi Willy Wambua alifanya mkutano faragani uliohusisha wafungwa wanne wa ugaidi, Musharaf Abdalla kwa jina jingine Shukri, Mohamed Ali Abikar, Joseph Juma Odhiambo pamoja na Abdul Majid Yasin.
He facilitated the meeting of terror inmates. In my view, the prosecution has proved count 5 beyond reasonable doubt.
Mlinzi mwingine Kaikai Talengo Moses ambaye alikabidhiwa ufunguo ili kuwezesha hesabu ya wafungwa kwenye seli, alipatikana kuwa alificha blanketi zilizotumiwa na wafungwa hao kupanda ukuta wa gereza.
Cell 6 wall had been covered with white printing papers. Why did this unusual happening draw no attention from the security team?
Hakimu mkuu alieleza kuwa kutoroka kwa wafungwa hao kulikuwa ni njama ya ndani kwa maafisa wa Kamiti ambao hawakufikishwa mahakamani.
I believe that officers working in the parking yard, the patrol team and the security team that had conducted searches in cell number 6 were people of interest that ought to have been investigated.
Hata hivyo, mahakama iliwaachilia huru walinzi sita wengine kwa kukosa ushahidi unaowahusisha moja kwa moja na tukio hilo.
We meet with you on Tuesday next week.
Lennox Sengre, Runinga ya KTN.
Kwingineko mtazamaji, chama cha